Viongozi kufuatilia na kusimamia kwa karibu maafisa viungo ambao wanahusika kuweka taarifa kwenye mfumo. Pili, viongozi wawe na umiliki wa taarifa zilizo katika mfumo huo. Tatu, kuwasilisha mipango kazi na taarifa za utekelezaji kwa wakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako itaendelea kuboresha mfumo huo ili kuongeza ufanisi wa mfumo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mwaka 2022 tumepokea maelekezo yako kuwa taasisi za serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na taarifa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 zitawasilishwa mwezi Novemba mwaka huu 2022. Sasa ili kuratibu taarifa hizo ni vyema, na napenda kutumia fursa hii kuwaomba waheshimiwa mawaziri kuratibu taarifa hizo mapema ili kuruhusu uhakiki kufanyika na ili kufikia maelekezo hayo ambayo umeyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na hilo, ningependa ufuatiliaji huo na uwasilishaji wa taarifa ufanyike kwa upande wa ahadi za Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hii itasaidia kurahisisha uratibu wa shughuli za serikali. Ni pamoja na kuimarisha uratibu wa shughuli za serikali. Kabla ya kukaribisha kufungua mkutano huu, ningependa kukumbusha viongozi wenzangu kuhusu uandaaji wa taarifa za ilani ya chama tawala pamoja na matumizi ya mfumo wa uratibu na ufuatiliaji wa shughuli za serikali unaoratibiwa na ofisi yako. Kama mnavyojua, mwaka jana tulizindua mfumo wa uratibu na ufuatiliaji wa shughuli za serikali. Mfumo huu tuliandaa kwa lengo la kuimarisha uratibu na ufuatiliaji wa shughuli za serikali na hususan utekelezaji wa ilani ya chama tawala. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa uwasilishaji wa taarifa za ilani ya chama tawala, uchambuzi umeonyesha kuwa kwa kipindi cha mwaka 2022 ni wizara 14 zilizowasilisha mpango kazi wa utekelezaji wa ilani wa mwaka 2022 na kwa wizara 13 bado hazijawasilisha. Taarifa ya mpango kazi hutakiwa kuwasilishwa kwenye mfumo wa dashboard mwezi Januari kila mwaka. Aidha, kwa upande wa taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha nusu mwaka ambazo zilipaswa kuwasilishwa mwezi Julai mwaka huu 2022, ni wizara 4 tu zilizofanya hivyo.